Tumsifu Yesu Kristo. Akamkazia macho, akampenda. Katika tafakari ya maisha Mtakatifu Maxmiliano Kolbe, huyu padre na mfiadini, yeye aliuliwa mwaka 1941. Alikubali kufa kwa ajili ya wengine, alijitoa kwa ajili ya mwingine. Wewe upo tayari kujitoa kwa ajili ya wengine? Yesu alikufa kwa ajili yangu, kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya dhambi zangu. Maxmiliano kwa ajili ya wewe mfungwa mwenzake. Wewe upo tayari kujitoa angalau mwingine apate ahueni kidogo? Sio kufa angalau kama Mtakatifu Maxmiliano Kolbe, lakini angalau mwingine apate ahueni, apate faraja. Wengine wana misiba, upo tayari kumfariji aliye na msiba? Upo tayari kumfariji anayeumwa? Kumfariji kwa maana ya maneno yako, sala zako, kwa fedha zako, kwa vipaji vyako. Wakati mwingine hata ni kumsalimia tu mtu, upo tayari kumpa mtu ahueni mwenzako angalau kwa kumsalimia? Eti unasema kwamba yeye akusalimie. Sasa si uanze kusalimia wewe. Upo tayari kujitoa kwa ajili ya mwingine? Huyu aliyekukosea mpe msamaha. Mpe msamaha huyu aliyekukosea. Haijalishi amekukosea nini, lakini mpe msamaha. Tumsifu Yesu Kristo. Fariji wengine. Mtakatifu Paulo anasema wale wenye vipawa vya kufariji basi wafariji. Na wao watu ni wewe, una kipaji cha kufariji, fariji wengine. Kwa hiyo ndugu yangu, jiulize hapo kazini ni namna gani unajitoa kwa ajili ya wengine, ni namna gani unasaidia wengine hapo kazini, unasaidia wengine hapo kanisani, hapo shuleni, umeenda kwenye daladala. Wakati mwingine unakuta konda anasumbuana mtu fulani, hata 500 tu imepungua, hutaki kutoa. Jitahidi utoe, usaidie, beba mzigo wa wengine kama hata Yusufu wa Kirene. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo asante kwa kusubscribe, share na wengine channel hii. Tukutane katika video ijayo. Nice to meet you.